Karibu katika episode ya 9 recap yetu, tunasonga mbele pale ambapo tulikuwa tumeishia. Kumbuka kwamba bidada Yurang alikwenda kuzima umeme mara baada ya kugundua kwamba mtaalam alikuwa amepigwa shoti za kutosha tu. Huku upande wa pili mwamba Jisok alikuwa anamwangalia jamaa kama bado yuko hai, anamchezeshea vidole usoni. Bahati nzuri mwamba alikuwa yuko hai, kwa mwamba ni moja kwa moja mpaka gerezani huyu. Na siku ya kesho yake mwamba Jisok alikwenda kumtembelea mama yake. Sasa wakati huo huo akawa anachukua simu yake kumtazama mtu ambaye anavaaga mavazi meusi wakati mwingi, hasa mfanyakazi wa karibu ambaye anamwangaliaga mamake na mwamba Jisok. Baada ya kuiona hiyo picha ya mwamba Men in Black aliogopa sana. Hasa huku upande wa pili bidada Yurang anawaza mbali sana. Anakumbuka kipindi ambacho yeye na mdogo wake walipokuwa na mahusiano mazuri pamoja na familia nzima. Siku moja bidada Yurang akiwa yuko na boyfriend wake walikuwa wameambatana na mdogo wao ambaye alikuwa na matatizo ya akili. Sasa kwa bahati mbaya mdogo wao alikuwa anakataa kuelekea safari ambayo wanaelekea pamoja. Bidada Yurang akaanza kumlazimisha. Hasa boyfriend wa bidada Yurang akaanza kumtukana Yurang na kusema kwamba nimevumilia, nimeshindwa bana, dada yako hilo taila taila hilo bana, afu kila wakati natusumbua, mahusiano gani haya, hebu tuachane. Kwa kweli bidada Yurang kukubali kwamba ameachwa hakukubali, akasema mimi ndio nimekuacha wewe, wewe sio kwamba umeniacha mimi. Mwamba akasema itajulikana. Wakati wanaendelea kurudi nyumbani, bidada Yurang alikuwa na mawazo sana, lakini marafiki zake walikuwa wanacheka, wanafurahi, wanapiga story, yeye ndo anawaza vibaya mno. Hasa bidada Yurang mpaka siku ya leo ameweza kuachana na boyfriend wake ni kwa sababu tu ya huyu mdogo wake. Alafu leo amegundua kwamba amevaa kibanio cha nywele sawa kabisa na mdogo wake, akawa amekivua kwa hasira. Sasa mdogo mtu hakupenda kabisa kuona dada yake amekivua kile kibanio, akaanza kusema dada, naomba uvae kile kibanio bana, kwa nini unavua kibanio ambacho tunavaa sare sare? Hasa wakati wa kushuka kwenye treni, bidada akashuka kwa hasira, kumbe alikuwa amemsahau mdogo wake ndani ya treni, na kwa bahati mbaya treni ikafunga milango na ile treni ikaanza kuondoka. Kwa hiyo ndo bidada anakuja kugeuka na kugundua amemsahau mdogo wake. Yaani kama masihara hivi, bidada alirudi katika kituo cha treni mahali ambako treni ilikuwa inaelekea. Huwezi kuamini, alimtafuta mdogo wake kwa zaidi ya miaka 5 mpaka leo anaendelea kumtafutaga tu. Na bidada kila anapoyakumbuka hayo basi huwa anatiririkaga tu na machozi. Masaa machache baadaye kuna mwanamke mmoja alionekanika akiwa katika duka la mikate, ni kama alikuwa anataka kununua hivi, na huyu mwanamke alimsikia huyu mmiliki wa hii bakery akisema kwamba mnatakiwa kukusanya pesa zote kama milioni 20 hivi na moja. Bidada alipoweza kumaliza kusikia basi akakuchana mikate yake na kuondoka. Na kwa kweli zilikuwa ni pesa mingi sana ambazo zilikuwa zikizungumzwa wakati huu. Na hizo pesa zote ambazo mzee alikuwa amezikusanya alikuwa anazihifadhi kwa sababu ya mtoto wake mwenye matatizo ya akili, anataka kumtibia mtoto wake aweze kurudi kuwa kawaida kabisa. Lakini mishale hiyo hiyo mwamba Jisok pamoja na bidada Yurang wakawa wanaingia katika bekali hiyo hiyo, basi wakaweza kumuona yule mtoto yule mzee akiwa anahangaika kufuata unga ambao ulikuwa juu kabisa ya kabati. Mwamba Jisok akajipendekeza kwenda kumsaidia bwana mdogo. Kwa bahati mbaya unga ukawa umemwangukia yeye usoni. Lakini mzee mmiliki wa hii bekali alipokuja tu akampokea mtoto wake akasema, wewe mtoto lijinga sana, hebu kaa hapo chini bana, tulia. Mwamba Jisok alibaki anashangaa, baba huyu mbona anamfokea sana mtoto wake ambaye kidogo anaonekana akili yake sio nzuri. Na bidada Yurang anapomtazama huyu kijana ambaye ana matatizo ya akili akawa anamkumbuka dada yake pia, na yeye alikuwa anaonewa sana kutokana na matatizo ya akili. Hii kitu ikamhuzunisha sana. Na kesho yake mzee akasema kwamba utakaa hapa dukani na usielekee sehemu yoyote ile. Mzee alikuwa amekasirika sana kwa vitendo vya mtoto wake. Lakini baadaye baadaye hivi mzee anarudi nyumbani ndo anagundua kwamba mtoto wake hayupo. Sasa tukitoka hapo tunaelekea katika maeneo ya treni. Siku ya leo vijana ambao wanafahamika kama Grasshopper wakaanza kuiba live bila chenga. Hasa hivi ndivyo ambavyo huwa wanawaibia watu, wanachana wallet, wanachana pochi na moja kwa moja wanaondoka na vitu vyote vya ndani, alafu wewe pasipo hata kushtuka. Ndani ya dakika moja tu huwezi kuamini, miamba wako chap vibaya mno, wakawa wameiba simu karibia za treni nzima. Lakini wakati wanaelekea kushuka kutoka katika treni walimuona bidada mmoja mrembo sana. Basi moja kwa moja mmoja akajipendekeza pale kana kwamba anamkonyeza, kumbe mwingine anamuibia simu, kisha wakafuatia pesa zake. Kwa kweli ndani ya lisaa moja mbele watu walikuja hapa kama wote ndani ya kituo cha polisi wakiwa wanalalamika kwamba wametoka kuibiwa ndani ya treni na wameibiwa kwa kuchaniwa vitu vyao na hawakugundua kabisa kwamba nguo zao na pamoja na pochi vimechanwa. Na aina hii ya wizi wakiitazama tu wanagundua kabisa huyu aliyefanya tukio si mwingine bali ni mwamba Grasshopper. Sasa mwamba Jisok akawa anawauliza hawa watu, je, mmeonapo hawa vijana watatu? Bidada akasema ndiyo, kuna vijana watatu ambao walikuwa wako jirani yangu, lakini mmoja alikuwa handsome sana, akawa amenitongoza na tukapanga tukutane mishale ya saa 3:03 usiku katika geti la kutokea treni. Sasa maafande wakajua pa kuanzia, lakini kabidada kanacheka cheka kakisema kwamba jamani, yule kaka ni handsome, yaani amenitongoza mara moja tu nimekubali. Hivi sijui tukikutana pale tunaelekea magetoni, hata sielewi. Sasa tukirudi kule katika eneo ya bekali ambako kuna yule mwamba ambaye ana matatizo ya akili, leo alikuwa akicholachola mdoli fulani hivi, lakini kwa bahati nzuri aliingia bidada mmoja alikuwa amevalia viatu vyekundu, akavutiwa sana na huyu kijana na namna ambavyo anahangaika sana. Hasa baba yake kama kawaida, kila wakati amekuwa ni mtu wa kumpoteza Poteza sana mwanaye na kumtafuta na kumrejesha tena katika ofisi, kwa sababu yeye ndo baba na yeye ndo mama pia. Na mishale hiyo hiyo katika eneo la train station, mzee akawa anapokea simu, lakini pia alikuwa amekutana na mwamba Jisok. Sasa kuna mtu alikuwa anapiga simu, ni yule mwanamke ambaye alikuwa amevalia viatu vyekundu. Akasema nahitaji milioni 1 tu, baada ya hapo ndakurudishia mtoto wako. Mzee nguvu zilimuishia mpaka akaangusha simu. Na tena huyu mwanamke aliyekuwa anapiga simu ni yule mwanamke ambaye aliingiaga siku ile hapa katika eneo la bakery na aliweza kumsikia mzee akizungumzia mapesa mengi, kwa akajua hapa pesa ipo. Vikosi vya maafande wakafika eneo la mgahawani na wakaanza kuangalia angalia mazingira yalivyokuwa. Sasa moja kwa moja mwamba wakati huo anaendelea kuongea, alikuwa anaongea akiwa na polisi, na kwa bahati mbaya yule mwanamke upande wa pili kwenye simu akawa amesikia na akagundua kwamba mazingira ambayo mwamba yupo ni kama kuna maafande pia. Akamwambia mzee, ina maana humtaki mtoto wako? Yaani unanipigia simu afu umeunganishwa simu na maafande, umenikosea sana. Mama akakata simu. Mwamba alichanganyikiwa, akaanza kuandaa mikate pale, yaani ni kama anafanya vitu pasipo hata kutumia akili. Tukio hili lilikuwa linamkumbusha bidada Yurang pindi alipokuwa amempoteza dada yake, hata yeye alikuwa kama vile amechanganyikiwa. Na bidada akamwambia mwamba atulie, kwa sababu kama akiendelea kufanya vitu ovyo ovyo atakuja kujutia baadaye. Na jambo la kuchekesha ni kwamba yule mwanamke aliyekuwa amemuiba yule kijana pale katika eneo la Bekali, kumbe naye alipokuwa katika treni alikuwa ameibiwa simu yake. Kwa hiyo mission ya bidada Yurang kwa sasa ni kuhakikisha kwamba wanakwenda kuwakamata Grasshopper ili waweze kuchukua ile simu ya yule mwanamke, waweze kupata taarifa zake na kujua alikuwa anaishi wapi, waende kumkamata. Hasa kama unavyojua katika kituo cha treni kuna maeneo fulani fulani hivi walikuwa wamepanga kukutana Grasshopper pamoja na yule bidada. Leo mwamba alikuwa amefika naye katika mitaa hiyo hiyo, ila alikuwa amevalia kofia nyekundu. Lakini kulikuwa kuna watu wengi sana ambao wamevalia kofia nyekundu. Sasa ili kuweza kumsoma Grasshopper, wakawa wameamua kufanya kama kitisho fulani, wakisema kwamba jamani, msanii maarufu mnayemsubiria yule kule. Kwa hiyo wote waliokuja kwa lengo la msanii maarufu wakaelekea upande mmoja, ila huyu Grasshopper kwa sababu yeye hakuja kwa lengo la msanii maarufu akajikuta amesimama tu, na ndipo walipoweza kumtambua wakaanza kumfukuzia. Na jamaa alikuwa na begi yake mgongoni, akachukua begi yake akarushia katika lori la taka, kisha akaendelea kukimbia kimbia tu mitaani. Basi hawa wawili waliamua kufukuzia lile traki, wakagundua kwamba Grasshopper lazima atakuwa amehifadhi vitu vya msingi sana katika lile begi alilotupia katika ile traki ya taka, na kweli kabisa waliweza kuikuta na wakagundua kwamba ndani yake kulikuwa kuna simu nyingi. Basi moja kwa moja wakaenda kumuonesha mzee picha zote ambazo zilikuwa zinarekodi katika maeneo haya na simu ya bidada kwamba ilikujaga katika maeneo haya. Sasa wakamuuliza mzee, huyu dada unamkumbuka? Akasema namkumbuka vizuri kabisa. Wakatraki mpaka location yake. Sasa maafande wako bize kabisa kuhangaika kuhakikisha kwamba wanampata huyo bidada kwa njia za kipolisi, lakini mwamba akawa anawasiliana na huyo bidada na kusema kwamba nina milioni 1 ambayo ulikuwa umeiomba, namuomba mtoto wangu. Huyu mwanamke alikabidhiwa hiyo milioni 1, lakini bado mwamba alikuwa hajaweza kumuona mtoto wake, na mwamba alilia sana akijua kwamba huyu mwanamke atakuwa amemtriki wala mtoto wake hajamleta. Wakati anaendelea kulia ndo akagundua kwamba mtoto wake alikuwa nyuma yake tu ameanguka kutoka katika kiti, kwani alikuwa amechoka kwa usingizi. Naye mwanamke baada ya kuingiza mkwanja mzito kama milioni 1 hivi ya Korea, kumbuka ni pesa mingi sana kibongobongo, basi moja kwa moja akawa anashangaa simu yake inaita, kucheki hivi haelewi hii namba mbona ngeni. Lakini muda anaokuja kushtuka kwamba ameingizwa mtegoni alikuwa amechelewa sana, kwa sababu bidada Yurang tayari alikuwa yuko karibu yake. Alafu bidada Yurang akasema, kwa nini madamu upokee simu za namba ngeni, unadaiwa nini? Akamsukuma bidada, alafu akataka kuanza kukimbia mbele yake mwamba Jisok huyo hapo akakamata kirahisi. Hasa mapolisi kwa kuwa simu za watu wote zilikuwa zimeweza kukamatwa, wakampigia pia mpaka yule bidada ambaye alikuwa anapendana na Grasshopper mmoja, wakamwambia bana, simu yako tumeweza kuipata, wakamrudishia. Lakini mishale hiyo hiyo nyakati za usiku wakaanza kushtuka kwamba jamani, hivi hawa watu tulivyowarudishia simu tuna uhakika kwamba watakuwa salama? Sasa yule bidada basi maofisa wakaanza operation na kuanza kumpigia bidada kwamba akae mbali na simu hiyo, akipigiwa tu kupitia namba ngeni asipokee na wala asije akakutana na huyo kijana wa kiume. Sasa kumbe bana, bidada mishale hiyo ya usiku alikuwa bize kujilemba, anategemea wakati wote anaweza akapokea simu ya yule kijana mzuri aliyeweza kuonana naye siku ya jana. Kumbe bwana mwamba ni Grasshopper, kibaka tu. Bidada anaendelea kujilemba na simu yake ameweka silence, wanampigia maafande lakini akawa apokei, hajui kabisa kwamba simu yake inaita. Sasa afande Maji akasema ni muhimu tukamfuata bidada huko huko aliko, kwa sababu kama tunampigia apokei tumfuate, kwa sababu hatari lazima itakopo kwake. Yule Grasshopper lazima amuinde huyu bidada au amfuate. Wakahangaika mpaka wakaenda kuikuta namba ya mama yake mzazi na huyu bidada, na wakasema kwamba tunahitaji kuongea na binti yako, ni muhimu sana. Mama mtu akasema mbona anapatikanika, jaribuni kumpigia tena. Sana yeye bidada Alivyo na akili mbovu, wakati simu inapiga mara nyingi namba ngeni, yeye akaona tu ni vijana wa kiume bana, itakuwa wananitongoza hawa. Akawa anakata simu na mwisho wa siku akaizima kabisa. Sasa bidada Yurang kama kawaida yake akaanza kupiga mahesabu, bidada huyu atakuwa ameelekea katika njia gani? Mawasiliano yetu mara ya kwanza tunapiga milio ya treni, akaanza kupiga mahesabu ni treni gani inapita katika njia fulani muda fulani, akawa ameelewa kila kitu bidada yuko wapi. Na hawa maafande walielewa kila kitu kwamba hao Grasshopper lazima watamtafuta huyu bidada kwa sababu tayari ana miadi nao na alikuwaga na namba zao pia. Hasa huku bidada haelewi chochote kile, yeye amepigiwa simu kwamba akachukue wallet yake kwa sababu siku ile alikuwa ameibiwa simu pamoja na wallet. Kwa hiyo ameambiwa kwamba wallet yake imepatikanika, anatakiwa aende akaichukue. Na kwa bahati mbaya alikuwa anapelekwa chobingo sana tu, anaambiwa bana, nyosha kushoto, nyosha kulia, huku ndo wallet wake iliko. Na huku upande wa pili maafande wako bize sana kumtafuta bidada, kwani kama tu akikutana na hao Grasshopper basi kitu cha kwanza lazima watamuua, kwa sababu kwanza bidada ana namba yao. Na kumbe bwana, bidada alikuwa amepelekwa katika chumba ambacho Men in Black, yani yule kiongozi wa magrasshopper, ndiko anakopatikanika. Bidada alipoweza tu kumuona akaanza kutetemeka. Na huyu mwamba ukifanikiwa tu kuona sura yake umekwisha. Swali ni je, mapolisi watafanikiwa kuwahi kwa wakati na kumsaidia bidada? Tukutane katika episode ya 10 ambayo itakwenda kutupa majibu ya nini ambacho kitakwenda kujili.